Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hatimaye habari zenye furaha za rejea kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mwenyekiti wao Murtaza Mangungu kukubali kuachia ngazi katika nafasi yake ya mwenyekiti na kuamua kukaa pembeni na kuwapisha wanasimba wafanye uamuzi wa kuchagua mwenyekiti ambao watamhitaji wao kuendana na kasi ya maendeleo ya mpira wa miguu iliyofikia hivi sasa. Murtaza Mangungu ameongoza klabu ya soka ya Simba kwa misimu minne mfululizo bila taji lolote la maana ambalo linaweza likawaleta kifua mbele mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba. Wanachama wa Simba wengi wameonekana wakihuzunika mara kwa mara wa kupinga uamuzi wa kuendelea kuwepo madarakani kwa mwenyekiti wao Murtaza Mangungu, na wengi wakihitaji ajiuzulu katika nafasi hiyo ya wenyekiti na apishe nguvu mpya ambayo itakuja kuwa na maono ambayo yataisaidia klabu katika mafanikio ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa wakifanya vibaya misimu minne mfululizo na kuachia watani wao wa jadi Dar es Salaam Yanga Afrika na kuweza kutawala katika soka la ndani hapa Tanzania kwa kuchukua vikombe mfululizo kama wanavyotaka wao. NBC Premier League mara nne mfululizo, kombe la shirikisho ambayo ni ngao ya jamii pia wameichukua mara nne. Wakija katika CRDB Federation Cup nayo wamechukua mara nne, huku Simba wakiambulia patupu, hali inayowaumiza wanachama pamoja na washabiki wa klabu ya soka ya Simba. Mwenyekiti Murtaza Mangungu alifanya kikao cha dharura na bodi ya wakurugenzi na kufikia uamuzi wa kukubali kujiuzulu katika nafasi yake mwenyekiti na kupisha uchaguzi wa dharura ufanyike ili kumchagua mwenyekiti mpya ajaye mwenye maono mapya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Imefanywa siri kubwa ndani ya bodi ya wakurugenzi pamoja na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kupitia mwenyekiti wao Murtaza Mangungu, na wameamua kufanya surprise katika siku ya Simba Day ambapo Murtaza Mangungu atajiuzuru rasmi mbele ya wanasimba wote na atatangaza kuachia ngazi mbele ya uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya wanachama pamoja na mashabiki wa Simba atakaohudhuria katika uwanja huo katika tamasha la kilele ya siku ya Simba Day. Murtaza Mangungu ameamua kufikia uamuzi huo kwa kuonesha uzalendo na amechoshwa na maneno ya mara kwa mara na matusi ambayo yakiwa kutukanwa na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Simba. Ikumbuke baadhi ya mashabiki na wanachama wengi wameungana na kuendeleza harakati za kwamba hatumuhitaji Mangungu, no Mangungu, no Simba. Wanasema ya kwamba hawana mpango wa kuendelea kuona mwenyekiti huyo ambaye ameshindwa kuwafunga watani wake na kupokea kichapo mara tano mfululizo bila huruma. Kichapo cha goli tano kwa kikiwepo kichapo cha goli 5-1 ambacho walikipokea kutoka kwa mtani huyo. Haikuishia hapo, ni vichapo baada ya vichapo baada ya vichapo, hali ambayo inawaumiza wanachama pamoja na mashabiki wa Simba na kuumia zaidi, ambapo mwenyekiti mara kadhaa amekuwa akitoka hadharani na kujibu maneno ya shombo ambayo hayana tija wala misingi yoyote kwa klabu pamoja na mashabiki. Mwenyekiti amekuwa sio mtu wa busara, ameamua kuwa akiwajibu mashabiki ambao wanahitaji ajiuzulu na kuwajibu maneno ya shombo, hali ambayo inazidi kuwatia uchungu na hasira wanachama pamoja na mashabiki wa klabu hiyo. Mwenyekiti Murtaza Mangungu mpaka anafikia hatua ya kujiuzulu, ameshakuwa na kesi nyingi ambazo zinamkabili ndani ya klabu ya soka ya Simba, ikiwemo kesi ile ambayo alishtumiwa kwa kuliuza basi la soka ya Simba na kulinunua yeye mwenyewe na kulipeleka katika barabara ya Mtwara, linapiga ruti za Mtwara Dar es Salaam. Mwenyekiti Murtaza Mangungu ameonekana ni mtu mwenye kujinufaisha mwenyewe kuliko klabu ya soka ya Simba. Amejipatia mafanikio kupitia klabu ya soka ya Simba, hali ambayo inazidi kutia doa katika uongozi wake. Basi la klabu uende ukajimilikishe wewe kama mwenyekiti, na ukiulizwa maswali ilikuwa vipi mpaka basi la klabu likauzwa, unasema ilipigwa mnada, na kama mnada huo hamkuusikia basi kaulizeni bodi ya wakurugenzi, hali ambayo inazidi kuwachafua wanachama pamoja na mashabiki wa soka ya Simba, wakiona Mangungu anazidi kunufaika katika maisha yake binafsi, huku klabu ikiendelea Pamoja na matokeo mabovu, usajili mbovu wa mara kwa mara ambao umekuwa ukifanyika na kuleta athari katika klabu ya soka ya Simba kila msimu toka aichukue klabu ya soka ya Simba kama mwenyekiti. Murtaza Mangungu siku ya Simba Day ataondoka rasmi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hivyo mashabiki pamoja na wanachama, kama habari hizi bado hamjazipata, basi muendelee kunifuatilia kwa kadri mwezavyo na kusubscribe channel yangu. Hii siku itakapofika ndipo mtakapokuja kuniamini. Murtaza Mangungu ana step down siku ya Simba Day katika tamasha lenu pale Benjamin Mkapa. Usichoke kunifuatilia, naomba usubscribe channel yangu kwa habari nyingi nzuri na za kuvutia.